Mkuu wa Mkoa wa Arusha Mheshimiwa Mrisho Gambo amesema kuwa wanaopinga utaratibu wa vifurushi vya bima ya afya hawawatakii mema Watanzania. Hayo ameyasema leo jijini Arusha wakati akizindua mpango wa uhamasishaji wa wananchi kujiunga na NHIF kupitia vifurushi vya bima ya afya.
Wapo baadhi ya watu wanaweza wakaleta siasa kwenye jambo hili. Nataka niwahakikishie hao watakao kushawishi uende kinyume na matumizi ya bima ya afya, siku ukiugua hawatakusaidia na wala hawatakuchangia. Na kibaya zaidi, Watanzania hatuna utamaduni sana wa kuwachangia watu wanaougua na utamaduni wa kumchangia mtu akifa. Kwa hiyo nadhani kama kuna mtu ataleta siasa, atapinga utaratibu wa bima ya afya, maana yake kwa tafsiri yangu mimi anakutakia kifo, na baada ya kifo chako ndio atakuwa mstari wa mbele kujitoa na kusema maneno mengi mazuri ambayo yatakuwa hayana maana kipindi hicho, kwa sababu utakuwa huyasikii na wala hatakusaidia huko unakokwenda.
Aidha, Mheshimiwa Gambo alisema bima ya afya ni nyenzo muhimu kwa maisha ya kila Mtanzania kwa kuwa inampa uhakika wa matibabu wakati wowote.
Bima ya afya ni nyenzo muhimu ya usalama wa afya yako. Bima ya afya ni nyenzo muhimu ya kukuhakikishia uweze kufanya kazi kwa kujiamini, kwa sababu mwisho wa siku ukipata changamoto, hata kama hauna hela mfukoni, ukipata tu lifti kwa rafiki yako akikufikisha hospitali, matatizo mengine yote yanakuwa yameisha. Na bima ya afya hii ambayo inazungumzwa, hata utakapokuwa umelazwa, tumeambiwa kabisa itakuwa ni rahisi. Kama wanatoa chakula utapata, kama wanatoa dawa utapata, kama wanatoa sehemu ya kulala pia, kama ilazimika ulazwe, utalazwa pia kwa kadi yako hiyo hiyo. Na tumeambiwa kiwango cha chini kabisa kwa mtu ambaye hana ndoa inaanzia shilingi 192,000, na wataalamu wanaambia kwa mahesabu waliopiga ni sawasawa na shilingi 500 kwa siku. Nataka niwahakikishie wapo watu ukienda hospitali siku moja vipimo peke yake ni zaidi ya 200,000. Kama unaweza ukatoa 192,000 ukapata uhakika wa afya yako kwa mwaka mzima, mimi nadhani huo ni ukombozi mkubwa, na sisi kama Watanzania tuamke, tusimame na tuitumie fursa hii.
Naye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya NHIF Mama Anne Makinda akawataka Watanzania kuweka kipaumbele katika afya zao kwa kukata bima ya afya.
Na huwezi kuwa na bima afya kama wewe hujishughulishi. Mnafanya kazi sana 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 tu, pengine usiku na mchana, lakini huna bima ya afya. Unapata matatizo, unakwenda kwenye hospitali. Ukifika pale unakuta vipimo peke yake. Nilikuwa kanisani asubuhi nikakutana na mama moja pale, akasema, mama usiseme, mtoto wetu ameugua, tumeenda hospitali tunadaiwa kipimo tu milioni 2. Hospitali sihitaji milioni 2. Anasema yani akasema haya, binadamu hatafutwi, fedha tunaweza kutafuta. Nini kweli? Tulipokuwa Kigoma alikuja kutoa ushuhuda bodaboda mmoja alipata ajali akaenda kutibiwa, alikaa miezi 8, matumizi yake ilikuwa milioni 11,500,000. Kumbe angekuwa na bima ya bodaboda ni 100,000, angetibiwa yote kwa 100,000. Na huyu ndugu lazima alikopa au alifanya alivyofanya, lakini kwamba yeye alikuwa na milioni 11 huku sidhani. Hivyo hivyo naugua, wewe ndio unayetafuta uchumi ndani ya familia, wewe ndio msimamizi wa uchumi, ndio unayetafuta uchumi. Umeugua, utamwambia mke wako katafute zile hela mahali, ataleta, zimeisha. Katafute tena zingine, ameleta, zimeisha. Tufanyeje mke wangu? Kauze kile kibanda kingine, umeuza. Kauze na hiki, unauza. Uko hospitali Mmeuza kila kitu, na wewe ndio uliokuwa unatengeneza uchumi. Mungu amekunusuru, umepona. Unarudi nyumbani kwako, wewe ni masikini kuliko masikini unayemjua.
Mkurugenzi wa mfuko huo Bwana Bernard Konga akaeleza malengo ya mfuko katika kipindi cha miaka 5 ijayo.
Sheria iliyoanzisha Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ilitupeleka zaidi kwenye watumishi walioko kwenye utumishi wa umma na sekta rasmi. Umma mkubwa wa Tanzania umebaki nje na mikakati mingi tunayo, mmojawapo ni huu wa leo ambao utauzindua katika mkoa wa Arusha. Lengo letu sisi ni kwamba ifikapo mwaka 2025 zaidi ya 70% ya Watanzania wao wamejumuishwa katika mfumo huu, mfumo ambao ni wazi, ni stahiki na ni endelevu wa kupata huduma za afya ikilinganishwa na mifumo mingine.
Wakizungumza wakati wa mkutano huo, wanajumuiya ya bodaboda na machinga wakaeleza kufurahishwa kwao na mpango huu wa vifurushi vya bima ya afya.
Pia nishukuru kutuletea neema kama hii, kiongozi mwenzangu. Kumbe bwana wenzetu wana neema, wametuletea neema, na sisi tutawafikishia wamachinga wetu kwa uzuri kabisa. Tutawaelezea kuhusiana na swala hili la mfuko huu wa bima ya afya. Tunashukuru sana kuletewa neema hii.
Naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano, haswa kabisa Mheshimiwa John Pombe Magufuli na serikali yake kuu kufanya kitu kama hichi, kutukomboa katika maradhi. Maradhi yamekuwa ni sehemu ya gharama kubwa, yaani ya kuturudisha nyuma. Yaani kitu cha kwanza katika kumrudisha mtu katika maendeleo yake ni maradhi. Mimi nashukuru sana kwa kututembelea na kutuvuta tuwe karibu na bima. Mimi ningewaomba wajue umuhimu wa bima, tujiunge na bima, tufanye kila mwaka uji huo unachangia ili kukukomboa wakati wa hatari, wa magonjwa, wa maradhi, unakuwa umeshapata huduma haraka.